Huku chama cha wanasheria kikendesha uchaguzi wao jijini Nairobi hivi leo, wanafunzi katika shule moja katika kaunti ya Bungoma waliwapigia kura viranja wao. Mwanahabari wetu Robert Wanyonyi anaarifu.
Ni shughuli iliyoandaliwa kwa kuzingatia demokrasia halisi.
I want to be the president because I believe I can make a change in this school.
Wanafunzi hao wa shule ya msingi ya Nzoia, mojawapo ya shule kubwa katika kaunti ya Bungoma, walijifunza mengi kuhusu mchakato wa uchaguzi.
Tukiendelea kupea wanafunzi demokrasia ya kuzungumza and kama wanapata mwalimu mkuu ambaye anasikiza, strike kwa shule zinaweza kupunguka.
Dhamira kuu hapa ni kuwatayarisha wanafunzi kuwa viongozi katika siku zijazo.
I've just been elected as the president and I am very happy. I feel that this has prepared me one day to become the Chief Justice. I want to be the Chief Justice in Kenya.
At now, I am the Deputy President of Nzoia, and this elections has prepared me very well to be the President of the Republic of Kenya. I can see we have poor roads, so I will make sure the roads are well improved. Our education for girls is well improved.
Katika uchaguzi huo, viti vyote kama vinavyopatikana katika katiba mpya inayozingatia ugatuzi viligombewa, vikiwemo rais, naibu wa rais, gavana na seneta miongoni mwa vingine.
Nataka tupate vipawa kutoka kwa wanafunzi ili baadaye katika maisha yao wajue jinsi ya kupiga kura, wajue jinsi ya kujitetea ili wapate nafasi zenye zitawaniwa katika nafasi zile zijazo katika pengine ubunge, MCA na kadhalika.
Baada ya shughuli, washindi wakatangazwa. Ni zoezi ambalo linazidi kukita mizizi katika shule nyingi katika eneo la magharibi, huku walimu wakidai kwamba ni zoezi ambalo huenda likawasaidia wanafunzi wakianza kujifunza swala la demokrasia na vilevile kushiriki katika swala hilo wakiwa watu wazima. Robert Wanyonyi, KTN Leo.